الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita sehemu ya 8 katika utangulizi, jadatu ahli sunnati fi bab al-asma'i was-sifat. Akazungumzia hapa Sheikh hafidhahullah njia ya ahli sunna katika mlango wa kuitakidi juu ya majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasoma sehemu chini ya huu mlango mpaka tukafikia kauli ya المصنف جزاه الله خيرا، قال: ومنهجهم في هذا الباب قائم على أصلين عظيمين وأساسين متينين. Mfumo wa ahlu sunnati wal jamaa katika mlango wa kuitakidi majina na sifa za Allah umesimama juu ya misingi miwili adhimu, huma al-ithbatu bila tamthil والتنزيه bila ta'til. Farid, njoo kae huko, siku nyingi nakuulizia, hata leo nakuulizia kabla ya swala sikuoni. Njoo hapa. Jazakallah khair. Qala huma al-ithbatu bila tamthil, ni kuthibitisha majina na sifa za Allah bila kufananisha. Kwa kuthibitisha, naam, wathibitisha, lakini wakanusha kufanana na yoyote. Kadhalika msingi wa pili, watanzihu bila ta'til, na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na aina yoyote ya upungufu, lakini pasi na kukanusha majina na sifa zake. Kwa kule kuthibitisha kwao majina na sifa za Allah haiwapelekei wao kumfananisha Allah na viumbe, na kule kumtakasa kwao Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila aina ya aibu haiwapelekei wao kukataa na kuzikanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yumathiluna sifati Allah bisifati khalqihi kama la yumathiluna dhatahu subhanahu bidhawatihim. Ahlus sunna hawafananishi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za viumbe wake, kama vile hawafananishi dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala na dhati ya viumbe vyake. Na hapa kuna qaida ambayo Ahlus sunna huitaja, alqawlu fi dhat huwa alqawlu fi sifat. Maana yake nini? Kwa mfano, akijia mtu akisema, je, wathibitisha kuwa Allah ana sifa fulani? Kwa mfano sifa ya ghadhabu, Allah yuwakasirika, au sifa ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuwarehemu. Ukimwambia ndio nathibitisha, kuna wale ambao wasema basi wewe umemfananisha Allah na viumbe, kwa sababu viumbe pia vyakasirika. Sasa hapa Ahlus Sunna humuuliza yule mtu, je, wathibitisha kuwa Allah ana dhati yake?
Akisema ndio ana dhati yake, na je viumbe havina dhati yao? Si pia viumbe vipo? Sasa wewe pia utakuwa mfananisha. La, mimi nathibitisha dhati ya Allah ambayo haifanani na dhati ya viumbe vyake. Hapo hapo Ahlus-Sunna na sisi pia tuthibitisha sifa za Allah ambazo hazikufanana na sifa za viumbe vyake. Kwa kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ana dhati yake isiyofanana na viumbe vyake, kadhalika sifa zake hazifanani na za viumbe vyake. Akisema Allah subhanahu wa ta'ala hana dhati, bimaana amekanusha uwepo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa amekufuru. Kwa ahli sunna wao wasema hivyo, sema kama vile tuthibitisha kuwa Allah yupo, tuamini subhanahu wa ta'ala na dhati yake ambayo haifanani na yote katika viumbe vyake, kadhalika katika sifa zake. Qala wala yanfuna anhu sifati kamalihi wa nu'uti jalalihi الثابتة في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. أهل السنة hawakanushi sifa za ukamilifu za Allah subhanahu wa ta'ala zilizothubutu katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali yu'minuna bi anna Allah laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Bali waamini kuwa Allah hana mithali yake chochote, hana mfano wake chochote, na ni mwingi wa kusikia na kuona. Na haya maneno yametokamana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ash-Shura, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hii aya hii مع الأسف المعطلة wale wanaokanusha sifa za Allah waitumia hii aya katika kukanusha sifa za Allah, wakati hii aya ndiyo yathibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pasi na kumfananisha. Tizama katika hii aya, iangalie vizuri, yasema laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ukiangalia hii aya na hizi sifa mbili za mwisho, imefanana na sifa mbili ambazo Allah amezitaja pia kwa viumbe vyake. Wapi? Ukienda katika suratu Ad-Dahr, Allah asema hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Si hiyo sami'ul basir, na kule akasema sami'an basira. Sasa hivi hii aya ya kwanza inasema wa huwa as-sami'ul basir, itakuwa sifa hizi ni sawa na sami'an basira kwa binadamu? Haziwezi kuwa sawa. Kwa ni kama Allah subhanahu wa ta'ala akwambia katika aya ya sura Ash-Shura, laysa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote. Hapa akufundisha wewe kumtakasa Allah kutokamana kumfananisha chochote. Wa huwa as-sami'ul basir, hapa athibitisha majina haya mawili na sifa hizi mbili juu ya dhati yake. Kwa ni kama kukwambia wewe thibitisha hizi sifa zangu, lakini usinifananishe na chochote. Sababu haya majina mawili as-sami'ul basir kwa sifa hizi hizi mbili amemsifu nazo nani? Mwanadamu, akasema faj'alnahu sami'an basira. Lakini sami'an ya kiumbe ni sawa na Allah subhanahu wa ta'ala? La, si sawa, si sawa. Na haya ndiyo maneno Aisha radhiallahu anha aliyazungumza mfano wake alipokuja yule mwanamke al-Mujadila, ambao ndio sababu ya kushuka suratu al-Mujadala. Aisha radhiallahu anha anasema subhana man wasi'a sam'uhu kulla shay. Subhanallah, kusikia kwake kumeenea kila kitu. Mimi nilikuwa baina yangu mimi na yule mwanamke ni ukuta peke yake, na kuna maneno nilikuwa nayasikia mengine siyasikii. Allah subhanahu wa ta'ala asema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Akawa amtakasa Allah na kumthibitishia sifa ya kuwa Allah ni mwingi kufanya nini? Wa kusikia. قال حفظه الله بل يؤمنون بأن الله ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا الإيمان يعد أصلا من أصول الإيمان الراسخة وأساسا من أسسه العظيمة التي لا إيمان لمن لم يؤمن بها. أسمنا هي إيمان ya kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wake chochote, pamoja na kumthibitishia sifa zake alizojithibitishia mwenyewe katika kitabu chake, au alizothibitishiwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna sahiha. Asema ni msingi ambao ni madhubuti, msingi madhubuti ambao mja akiwa hanao msingi huu basi hajakuwa na imani, hajamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Faman jahada shay'an min asma'i llahi wa sifatihi wa nafaha wa ankaraha falaysa bimu'min, yoyote atakayekataa chochote katika majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala akazikanusha, basi huyu hajakuwa mu'min, hajakuwa mu'min. Wakadhalika man kayyafaha au shabbaha bisifati makhluqin, kadhalika hajakuwa mu'min yule anayefananisha sifa za Allah na sifa za viumbe au majina ya Allah na majina ya viumbe. Subhanallahi amma yasifun wa ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimun. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na sifa za upungufu wanazompagaza nazo wale waliokuwa waovu. Kama mfano Manasara. Manasara wamemthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya upungufu ya kuwa yeye ana nini? Ana mtoto. Allah ametakasika kutokamana na maneno haya machafu, na Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutokamana na kila wanachokisema madhalim. Subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutokamana na kila aina nini ya upungufu na aibu. Qala Nu'aym ibn Hammad rahimahullah. Nu'aym ibn Hammad ana maneno mazuri sana, asema man shabbaha Allah bi shay'in min khalqihi faqad kafara, yoyote atakayemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile katika viumbe vyake, basi huyo atakuwa amekufuru. Waman ankara ma wasafa Allah bihi nafsahu faqad kafara. Kwa hapa mwanzo ni ithbatun bila tamthil, wathibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini usimfananishe na yote. Ndio akasema man shabbaha Allah bi shay'in min khalqihi faqad kafara, sababu ukiingia katika kumfananisha Allah utakufuru. Waman ankara ma wasafa Allah bihi nafsahu, na hapa ndio tanzih bila ta'til, umtakase Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila aina ya upungufu na aibu, lakini usikanushe sifa za Allah. Waman ankara ma wasafa Allah bihi nafsahu faqad kafara, na yote atakayekanusha sifa ambazo Allah amejisifu nazo nafsi yake, huyo pia atakuwa amekufuru. Kisha akasema falaysa fi ma wasafa Allah bihi nafsahu au wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam tashbihun, na hamuna katika sifa ambazo Allah amejisifu nafsi yake katika kitabu chake au akasifiwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake sahihi, hakuna tashbihi ndani yake, hakuna kufananisha. Kumaanisha kuwa zile sifa zilizokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya mtume sallam unavyoziona vile, sio kuwa amefananishwa Allah na nani, na viumbe vyake. Zile sifa zake astahiki kusifiwa nazo kama alivyojieleza mwenyewe. Si wewe sasa Allah akwambia Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Ar-Rahman yuko juu ya arshi yake, wewe ujapo useme a mimi nakataa. Si wewe wajuaje? A antum a'lamu amillah, wewe wajua ama Allah subhanahu wa ta'ala anajua, ambaye amejieleza nafsi yake kwa yeye yuko juu, tena juu ya arshi yake subhanahu wa ta'ala. Sasa ukiangalia kama mfano huu mmoja huu kwa hii sifa ya ulu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, utakuta wengi katika ahlul bid'ah wamepotea kwa sababu ya kuukosa huu msingi wa ithbatun bila tamthil wa tanzihun bila ta'til, kuthibitisha bila ya kufananisha na kumtakasa Allah bila ya kumpokonya sifa zake subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo walivyoingia ahlul bid'ah katika kila sifa miongoni mwa sifa za Allah, mpaka kwa mfano kufikia kusema kuwa Allah hasifiki na sifa ya kuzungumza.
Kwa nini tukithibitisha zungumza tutakuwa tumemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake? Itabidi tena waingia ndani, itabidi tuseme subhanallah, na'udhu billahi min al-kufr. Itabidi tuthibitishe kuwa Allah ana ulimi, ana meno, ana mdomo. Wewe kwani huisomi Quran? Hukusoma katika Quran, faqala laha walil ardi itiya taw'an au karha qalata ataina ta'i'in. Hebu tuonyeshe mdomo wa mbingu na ardhi uko wapi na ulimi wake, tusaidie, tuonyeshe. Sizungumza hizi mbili, qalata, Allah sanathibitisha. Aya, siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Sasa tuonyeshe mdomo wa mkono uko wapi hapa? Siku hiyo utazungumza, uko wapi? Meno yako wapi? Ulimi uko wapi? Si wasoma Qur'an. Na ngozi zitazungumza siku ya kiyama, mpaka wao watasema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu, ngozi zazungumza, hatuonyeshe mdomo wa ngozi uko wapi na meno na ulimi. Sasa ikiwa kwa viumbe yenyewe hili lawezekana bila ya kuwa na meno wala ulimi wala mdomo wala na viumbe, kif bi rabbil alamin subhanahu wa ta'ala. Kuna mmoja namsikia na muona azungumza, Ash'ari, sahi muasir, azungumza asema kuwa yeye akataa sifa ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala azungumza. Wallahi wa billahi wa tallahi mimi nimeshtuka. Asema sasa Allah amezungumza vipi hii Quran? Manake maneno yake asema mfano wake ni kama, tena hivi hivi asema mfano wake ni kama mfano wa wale watu ambao hawezi kuzungumza, watia mashine ya kushona, wale watu watia mashine kisha zungumza hivi hivi asema ndio Allah. Sasa huyu anamfananisha Allah na nani? Na kiumbe ambaye ana upungufu, ana maradhi, amfananisha Mola wake subhanahu wa ta'ala hivi hivi wazi wazi. Alafu huyu huyu awaambia ahli sunnati wal jamaa kuwa nyinyi kuthibitisha sifa hii ya Allah mmemfananisha Allah na viumbe vyake. Vipi mfananisha na Allah? Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa ya upungufu aliyoitia kile kindama walichokiabudu Banu Israili, anasema alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila ittakhadhuhu wa kanu dhalimin. Katika sifa za upungufu kubwa alikuwa yule afai nini? Hazungumzi, la yukallimuhum, na katika la yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Sasa ikiwa Allah amekitia upungufu kile kindama kwa hakizungumzi, katika upungufu waliokuwa nao, leo watokea watu Waislamu wamthibitishia Allah kuwa hazungumzi. Subhanallahi amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Na wengi katika wasiofahamu hili jambo waona ni jambo dogo, yani ikhtilafu tu ya kawaida. La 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 la, hakuna masala ya ikhtilafu katika jambo hili, sababu hili jambo sisi hatuwezi kulijua isipokuwa kupitia kwa nani? Kwa Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Haifai sisi kumthibitishia Allah sifa yoyote bila yeye kutuambia kuwa hii ni sifa yangu, haifai. Hiyo
Ulama wasema
wako wa ahlul bid'ah. Kwa hivyo msijali na Amara tamzoea
wafikiria nini watu? Watu wafikiria kushika kujua Mwenyezi Mungu akwambia zungumza zungumza.
bas kabisa. Ya reto angelikuwa kusikia maneno yako. Almuhim, ahlul bid'ah hivi ndivyo walivyo. Na hii ni sifa moja mimi nazungumzia sifa moja. Wapinga Jahmiya wapinga majina yote ya Allah na sifa zake. Sema Allah hana majina. Kwa nini? Angalia shubha yao ya kijinga sana. Shubha yao wao wanaoitumia wasema haiwezekani kuwa mmoja alafu ana majina mengi, watakuwa wengi. Si muelewa? Wakati yeye yuaitwa jambazi mwivi, yeye yuaitwa muovu, ama majina yote ana yeye mtu mmoja. So muovu anazungumza hivi kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Asikie Allah subhanahu wa ta'ala asema katika huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, asikia al-malikul quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaymin, mpaka mwisho kusema lahu al-asmaul husna, wazi wazi. Lakini pia katika hili mtu yuwapinda wakati adilla ziko wazi na sunna ya Mtume sallam iko wazi. Allah yasema qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Na hivyo hivyo Jahmiya wapinga majina ya Allah, wapinga majina. Kwa nini? Tukithibitisha majina itabidi tutathibitisha dhati zaidi ya moja. Hivi ndivyo wanavyoleta shubha yao. Subhanallah. Wakati kwa mfano kuna vitu fulani katika kwa Waarabu vilikuwa vina sha'n adhim jiddan, kwa hivyo viitwa kwa majina mingi. Kama kwa mfano simba. Simba katika lugha ya Kiarabu ana majina mengi kuliko vile mimi na wewe twajua. Wakati ni yule yule simba mmoja. Sisi wengi twajua, na hii nishawahi kutaja kuwa ni Asad, lakini ana majina mengi. Haidar ni simba, Usama ni simba, Asad ni simba, Hezabra simba, na majina mengi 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 yako. Yote haya yarejelewa nani? Kwa sababu yule simba alikuwa na sha'na adhim inda al-Arab, mpaka watu kuchukulia kuwa ndio mfalme wa nini, wa mwituni na nini. Si masala kuwa ni mfla, ni kwa sababu vile sifa zake alizonazo za shajaa na nini, basi akapewa majina mengi. Wakati ni yule yule mnyama mmoja, na huyu mkiumbe. Almuhim, hii mifano nafikiri iko wazi. وقال الإمام أحمد رحمه الله، maneno الإمام أحمد asema la yusafu Allah illa bima wasafa bihi nafsahu, Allah hasifiwi isipokuwa kwa sifa ambazo amejisifu yeye nafsi yake, amejisifu nazo, au wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, au sifa ambazo amesifiwa nazo na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, sababu mtume sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa anachokizungumza mtume sallam ni kile alichoambiwa akizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la yutajawazu alquran wal hadith, katika sifa za Allah hatuendi zaidi ya Quran na hadithi za mtume sallam. Bas bakia katika kile ambacho Allah amejisifu nacho katika kitabu chake au alichomsifu nacho mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haiwezekani jamani, hata kwa akili timamu, kuwa Allah azungumze maneno katika kitabu chake yawe ni kama mfano wa nini? Mfano wa mafumbo. Yani dhahiri yake sio makusudio, makusudio ni undani wake, na ule undani wake hatujaelezwa maana yake sisi. Kwa hiyo tukae chini sisi tufikirie, ikiwa Allah amejisifu na sifa fulani, sisi tuifasiri ni kadhaa. Umetoa wapi kadhaa? Mimi mwenyewe nafikiria nikaona ni hivyo. Na yule mwenzako aliyothibitisha, yule mwenzangu aliyothibitisha atakuwa amekufuru, sababu atakuwa amefananisha. Unaona vile anavyokwenda. Sasa kwa hivyo Allah ametuteremshia katika kitabu chake vitu ambavyo tukiviitakidi sisi tutakuwa nani? Tuko kama tuwekewa mitego kwenye Quran na Sunna ili sisi tuteguke tuondoke katika Uislamu. La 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 la, wallah. Wetu wacha kutumia dalili na nini kwa mfano. We katika akili yako kuwa Allah aweza kuzungumza maneno ambayo dhahiri yake ni ukafiri. Ingia akilini mwako. Yani anasema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Hii Ar-Rahman ukiitakidi hivi ni ukafiri. Sawa sawa unasema nini? Ametawala. Na ndio maana tarjama zenu mkiziangalia za Kiswahili nyingi hapa, zifungue ndani uangalie Ar-Rahman 'arshi istawa inaandikwa nini? Ametawala, ntawala wapi? Kwani nchi ile? Vipi? Allah subhanahu wa ta'ala ni maliku samawati wal ardh. Hakutawala arshi tu. Yani ukisema hivi katika lugha ya Kiarabu sema istaula ni kama kulikuwa na mwingine kisha Allah akamshinda akachukua yeye sasa nafasi. Wal billah. Na nyingi katika hizi itikadi chafu zimetokamana na al-ujma. Si watu wa Waarabu, si Waarabu walioasisi hizi itikadi chafu. Wote rejea katika tarehe. Jahm bin Safwan alikuwa hajui kuzungumza Kiarabu. Akizungumza Kiarabu yokosea. Lakini leo ana wafuasi wangapi ambao wamfuata? Tangu lini istawa katika lugha ya Kiarabu ikawa maana yake ni istaula? Tangu lini? Hakuna katika tarehe ya Kiarabu wakati wa jahiliya wala wakati wa Islam kuwa maana istawa maana yake istaula, ametawala. Nenda katafute katika lugha mashairi ya jahiliya yalikuwa akitumiwa katika kuthibitisha maana ya maneno, na hakuna kitu kama hicho.
Jamaa wakaja wakapata ubeti ambao ulitolewa katika wakati wa Daulatul Umawiyya, tena na mtu kafiri mnasara. Istawa Bishrun ala al-Iraq. Simuona ansema istawa Bishrun ala al-Iraq, na hii sahali sana kuijibu. Tukubali istawa Bishrun ala al-Iraq. Hapa hapa katika maneno yao hapa asema ametawala Bishr juu ya Iraq al-Umawiyya. Hivi umemfananisha Allah na nani? Sina Bishr. Mbona sasa mwarudi pale pa hayasu bas. Wasema kuna maneno Sheikh Al-Albani alikuwa akisema sana kule Suria wakitumia, wasema makana krawih, makana krawih, yani uko pale pale huko watembea kama wale wanajeshi, ati yapiga saluti huko yatembea, kumbe uko pale pale, right huko yageuka hivi, uko hapo hapo, left yageuka hivi, nyuma he, kumbe uko pale pale. Sasa nyinyi mkisema huu ubeti hapa tunao, ambao ubeti umezungumzwa na mtu wakati wa Daulatul Umawiyya, mashairi yao hayachukuliwi katika lugha ya Kiarabu kwa sababu tayari Waarabu washachanganyikana na wasiokuwa Waarabu, lugha ishaanza kupotea. Kisha mwasema sisi tofananisha tukithibitisha, nyinyi mwakanusha, ndio mwasema kuwa katika kukanusha kwenu ndio mko sawa. Tupeni ushahidi wa maneno tunayozungumza. Wasema kuna ubeti, wasema istawa Bishr. Sasa nyinyi mmemfananisha nani? Allah na nani? Na Bishr, kama vile alivyotawala Iraq, na pia Allah anatawala nini? Mkimbia mahali hii ndio inaitwa waruka tope wakanyega kinyesi. Uko pale pale tu, tena waingia mahali pabaya zaidi. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan.
Maanake stawa nini?
Amelingana juu ya arshi yake, yuko juu ya arshi yake, ala wartafa'a, yuko juu ya arshi yake. Naam, ala al-arshi istawa. قال وقال ابن عبد البر رحمه الله تعالى: ليس في الاعتقاد كله في صفات الله وأسمائه إلا ما جاء منصوصا في كتاب الله أو صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أجمعت عليه الأمة، وما جاء من أخبار الآحاد في ذلك كله أو نحوه يسلم له ولا يناظر فيه. ابن عبد البر أسمى: ليس في الاعتقاد كله في صفات الله وأسمائه إلا ما جاء منصوصا في كتاب الله أو صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hamuna katika itikadi yote katika sifa za Allah na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah au sunna ya Mtume sallam au ajma'at alayhi al-umma, kwa ijma' ya umma. Na ijma' hii iwe imetegemea nini? Kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam. Na ndio utaona katika vitabu vya i'tiqad utakuta wataja sifa fulani, wasema na hii sifa imethibitishwa na ahli sunna kwa ijma', hakuna khilaf baina ahli sunna katika masala haya. Na pia kilichokuja katika akhbar al-ahad ambao ni chini ya mutawatir, hadithi yote ambayo si mutawatir, kwa wale ambao soma ilmu al-hadith wanifahamu nazungumza nini. Sitaki nianze tena kuingia kwingine hapa, nitarefusha. Kiufupi, maadamu imethubutu hadithi sahih mpaka kwa Mtume sallam na sifa kadhaa imetajwa, basi ni wajibu juu yako kujisalimisha, wala usianze kuleta mjadala dhidi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kubali tu. Na mu'min ameitwa mu'min kwa sababu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukubali aliyekuja nayo. Ikiwa hutomkubali Mtume Muhammad sallam, wewe hujakuwa mu'min. Qala wa min 'azim ni'mati Allahi 'ala al-'abdi an yuwaffiqahu lisuluki hadha an-nahj al-qawim al-qa'im 'ala luzumi kitabi Allahi ta'ala wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam ba'idan 'an inhirafati ahli al-batil wa takharrusat ahli ad-dalal. Katika neema kubwa Allah humpa mja wake ni amwafikishe yeye katika kufuata njia hii iliyonyooka ya kulazimiana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, awe mbali na wale waliopinda na kuacha njia ya sawa na porojo za watu wa upotofu. Bal madhaw bihamdillahi ala jaddatin wahidatin ولم يتنازعوا في مسألة واحدة من مسائل الأسماء والصفات والأفعال. Na ahlu sunna walillahi alhamdu wal minna wamefuata hii njia moja, Hawakuzozana hata katika suala moja katika masaili ya majina na sifa za Allah na vitendo vyake, hawakukhtalifiana. Bal kulluhum ala ithbati ma nataqa bihi alkitabu was-sunnatu kalimatan wahidatan min awwalihim ila akhirihim. Ahli sunna kuanzia mwanzo mpaka mwisho wameafikiana na neno moja, hawakukhtalifiana katika aqida, hawakukhtalifiana katika masala ya majina na sifa za Allah. لم يسوموها تأويلا ولم يحرفوها عن مواضعها تبديلا ولم يبدو لشيء منها إبطالا ولا ضربوا لها أمثالا بل تلقوها بالقبول والتسليم. Kwa sifa za Allah na majina yake hawakuzipindisha, hawakuzibadilisha maana yake, wala hawakuzibatilisha, wala hawakuzipigia mifano. Kalbida ukiwaambia sifa hii, lakini ukithibitisha sifa hii itabidi useme hivi, itabidi useme vile, wakazipigia mifano mingi. Ahli sunna wakazikubali na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bas, maadamu Allah amesema hivyo, basi shasema, sisi tukubali. Waqabaluha bil imani wat ta'dhim, wakazikabili kwa kuziamini na kuziadhimisha sifa hizi. Waja'alu al-amra fiha amran wahidan waajrawha ala sananin wahidin. ولسان حال قائلهم يقول من الله الرسالة وعلى الرسول البلاغ وعلينا التسليم. أهل السنة وين katika mtindo huu, wameziamini hizi sifa, wakafanya jambo moja tu, wakafuata njia moja. Ni kama mmoja wao asema kutoka kwa Allah ujumbe umeteremka na Mtume sallam juu yake kufikisha, na sisi juu yetu kujisalimisha kwa kile alichokisema Mtume sallam. وهذا الاتفاق الذي مضى عليه أهل السنة عبر التاريخ المديد يعد من أبين الدلائل على صحة منهجهم واستقامة مسلكهم. Na huku kuwafikiana Ahlus Sunna kuanzia huko nyuma mpaka leo. Sababu sasa hivi tukizungumza sifa za Allah tuzungumza qala al-Imam Ahmad, qala Hammad, qala fulan, katika wale wema waliotangulia, bali yarudi mpaka kwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Hii ni dalili ya wazi juu ya usahihi wa mfumo wa Ahlus Sunnati wal Jamaa, kuwa manhaji yao ni sahihi, hawakukhtalifiana kabisa katika jambo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Nenda katika kitabu cha Al-Ulu cha al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah. Hiki kitabu mujallad mzima athibitisha kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu. Ndani yake ameeleza dalili za Quran, akaeleza hadith, akaeleza aqwali sahaba, at-tabi'in, akafuatanisha namna hiyo mpaka kufikia ile asri aliyoishi yeye. Sasa ukitizama utakuta kuwa ni itikadi ambayo ina asli kutoka kwa Mtume sallam. Quran yazungumza, Mtume sallam yazungumza, masahaba wamezungumza, tabi'in, atba' tabi'in, hivyo hivyo. Utakuta kuwa ili jambo limerithiwa kutoka huko nyuma, ni itikadi ambao walikuwa nao masahaba Mtume sallam, waliofundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo Ahlus Sunna wanavyokwenda. Ukirudi kwa Ahlul Bid'ah si hivyo, wamekhtalifiana katika mambo mingi sana. Yani hawa waweza kusema hivyo kwenye asri moja, hawa waweza kusema hivyo, wasema vile. Na mifano kama hii iko mingi sana. Leo ukiangalia turuq sufia kwa mfano, hizo turuq taraiq aqidada, hawa wajiita kwa mfano alqadiria. Hawa wana mfumo wao wao tofauti na wenzao katika misingi yao ya dini. Kisha kuna alalawiya, hawa na yao aljashtiya, an-naqshbandiya, as-saharawardiya, asjui nini unini, majina ya ajabu ajabu, majina ya ajabu ajabu, na ni nyingi, na kila mmoja ana mfumo wake. Yani wana ile wirdi ile pia ya dhikr pia tofauti na wenzao, na wao wajua kwamba Kadiria washaingia sasa, wale wa nguruma nguruma wale, dhikri hiyo itapigwa hapo, yeye mgurumo wasema dhikri yao. Na wale mfumo wao tofauti, wale kidogo wantulia, wale hivi na hivi, wale vile. Hii kukuonyesha kuwa hii sufia hii, hizi turuku sufia hizi za batil. Lau kama ingelikuwa ni haki, haki ni moja, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula Fatafarraqa bikum an sabili, kinyume na ahlus sunna. Ndio hapa kanukuu maneno al-Imam Abu al-Muzaffar as-Sam'ani rahimahullahu ta'ala yanayozungumzia kuhusu suala hilo. Haya maneno nitakuja kuyasoma biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja. Ni maneno adhimu adhimun jiddan. Yani haya maneno ukayasikia utajua kwa nini twasema kuwa ahlus sunna wako kwenye haki. Wa haya maneno insha Allah ta'ala nitakuja kuyasoma katika kikao kitakachokuja. Samahani nimerefusha katika sehemu hii, lakini kuna haja ya kufungua sana ili watu wayaelewe haya maswala. Na shubuhat za ahlul bid'ah nyingi wazileta kwa ahlus sunna katika jambo hili. Hawa hawa ahlul bid'ah leo hawa watu wa tubula hawa wakiwazungumza ahlus sunna utasikia hawa mushabbiha. Ukisikia mtu asema mushabbiha kwa ahlus sunna, jua huo ni katika hao wanaopinga majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hao sema hivyo. Wawaita ahlus sunna kwa kuthibitisha kwao sifa za Allah kuwa hao wafananisha. Wakati sisi hapo tumezungumza mwanzo mpaka mwisho kufananisha afaa. Lakini watasema wafananisha. Ya akhi, usituingize maneno kwenye mdomo wetu tujasema. Tena walazimisha bwana. Si sawa hivyo, makosa. Usimsingizie mtu jambo ambalo hajalisema. Na nyinyi tukisema kuwa mmesema jambo kadhaa, tuna ushahidi wa yale mnayoyazungumza, bali ndio itikadi zenu nyinyi. Sasa wewe ukishajiona wewe umefanya makosa, na wewe pia tengeza yako bwana, usibandike mtu mambo ambayo hajayasema. Wewe mwanzo nenda kajitengeze yako. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.